Darasa letu Mungu anajua mwanzo mwisho, na tumeshatembea katika vipengele viwili, na leo tutakuwa kipengele chetu cha mwisho ambacho tayari jana mapema tulikuwa tumeshakianza kipengele hiki cha Mungu anajua mwanzo mwisho. Na jambo la kwanza ambalo jana tulianza kulionyesha, na nafikiri labda nitarudia sentensi chache ili kujenga msingi wa darasa, lakini tukiwa kipengele chetu cha mwisho, Mungu anajua mwanzo mwisho. Na sentensi yangu ya kwanza nitairejea leo, ambayo jana nilizungumza, lakini kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya pili ya darasa na sehemu ya mwisho ya mazungumzo, itabidi nirudie hapo ili nipige hatua kule ninakoendelea. Natumai unayakumbuka maandiko yetu ya msingi. Ni Mwanzo ngapi? Na Mwanzo sura ya ngapi? Na Mwanzo sura ya 15 mstari wa ngapi hadi wa ngapi? Mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Niliona ni vizuri urudie maandiko hayo ili ujue darasa linaendelea kutoka pale. Na somo letu ni Mungu anajua mwanzo mwisho. Lina vipengele vitatu, na leo tuko kipengele cha tatu ambacho Mungu anajua mwanzo mwisho. Sentensi yangu ya kwanza nafikiri ni muhimu kuianza. Ni muhimu sana sisi kama Wakristo kuwa na ufahamu kuwa Mungu wetu anajua kila kitu chetu. Ni muhimu sana kufahamu hivyo. Mungu huyu wa mbinguni ambaye sisi tunamwabudu ni Mungu ambaye anajua kila kitu chetu, anakijua. Niliona ni muhimu kufahamu hiyo sentence. Lakini sentensi ya pili, Mungu anajua mambo yote na ya kuwa makusudi yake hayazuiliki. Mungu anajua mambo yote na ya kuwa makusudi yake hayazuiliki. Tuko pamoja mpaka hapo? Ikiwa tunafahamu wazi sasa jambo hili la Mungu alivyo, ni muhimu kuelewa kuwa hakuna kitu ambacho kinafanyika duniani katika maisha yetu ambacho Mungu hajui. Ikiwa tunafahamu wazi sasa jambo hili, ni muhimu kuelewa Kuwa hakuna kitu ambacho kinafanyika duniani katika maisha yetu ambacho Mungu hakijui. Mungu anajua kila kitu kinachofanyika kwenye maisha yetu. Mungu ana taarifa za mambo mengi sana, mengi sana. Na anajua vema kila kitu kwa kina, kwa mapana na marefu. Mungu ana taarifa ya mambo mengi sana na anajua vema kila kitu kwa kina na mapana na marefu. Mungu anajua mambo makubwa sana kwa kina na mapana na marefu. Lakini pia Mungu anajua mambo madogo sana, na hayo madogo anayajua kwa kina, kwa mapana na marefu. Kwa msingi huo, maandiko yanaonyesha wazi maswala ambayo Mungu anayajua na kuyafuatilia. Na kujiweka katika ulinganifu wake. Utakubaliana nami kwamba Mungu anajua mwanzo wa jambo na mwisho wa jambo. Mungu anajua hata kwa nini wanadamu tunapitia yale tunayoyapitia. Anajua. Anajua chanzo cha hali ngumu ambazo tuko nazo. Lakini pia anajua jinsi tutakavyovuka. Mungu wetu anajua. Na jioni hii nataka kukueleza mambo ambayo Mungu anayajua. Jambo la kwanza, nitachanganya mambo makubwa na mambo madogo ambayo Mungu anayajua. Na nikijitahidi jambo nitakutajia jambo, nitakupa maandiko. Jambo la kwanza, Mungu wetu anajua idadi ya nywele zetu. Nywele ni jambo dogo sana, hata wewe mwenyewe unajua huwa hujali kuhusu nywele, lakini Mungu hata katika jambo dogo la namna hiyo amechukua muda wake kuhakikisha anazijua idadi za nywele zako. Angalia Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 29 hadi 30.
Mathayo sura ya 10 29 hadi 30. Maandiko yanasema hivi: Je, mashomolo wawili hawauzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yetu. Hebu jaribu kuwaza. Shomolo ni ndege fulani wadogo sana, wanakuwa na rangi ya kijivu, kifuani hapa wanakuwa weupe, wadogo sana hivi. Angalia sentensi ya Mungu. Mungu anajali kuhusu ndege hawa wadogo ambao wanauzwa senti moja, hawawezi kuanguka chini bila Mungu kujua. Na kwa msingi huo huo Mungu anajua idadi ya shomolo, na shomolo akianguka lazima Mungu awe ameridhia kwamba safari hii shomolo wewe utaanguka chini. Lakini kama Mungu hajaridhia, shomolo huyo ndege mdogo sana hawezi kuangushwa chini. Unaweza kuwaza Mungu amekuwa makini kiasi gani kwa mambo madogo namna hiyo. Mungu yupo. Jamani, haleluya! Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Hata tukikwambia hapa uchukue muda wewe mwenyewe uhesabu nywele zako, unaweza? Mnaenda saluni wengine, nataka hizi nywele zote zikatwe, na unamwambia mtu wa saluni unikate vizuri, wanasema tukate staili gani? Nasema nikate mchicha zibaki za blush. Mungu anasema leo yule bwana anakata nywele, leo nywele zake zinakatwa. Mungu yuko aware, na ndio maana ukikata nywele Mungu anaotesha nyingine. Tuko pamoja mpaka hapo? Unaweza kuona Mungu anavyojihusisha na mambo madogo kabisa namna hiyo. Maandiko yanasemaje? Kupitia Yesu Kristo mwenyewe, maandiko yanaonyesha kuwa hata ndege wa angani hawaanguki chini bila mbingu kuwa na taarifa yao. Ndege akipigwa na mtu mbinguni, wanajua kuna mtu fulani kampiga ndege fulani. Ni kea ya kiasi gani? Mtu wa kila ndege mbinguni wanajua leo ndege fulani kaliwa na fulani. Hata ukila kuku mbinguni wanajua leo fulani kamla kuku, inawekwa rekodi. Ukiuza kuku mbinguni wanaweka rekodi, leo fulani kamuuza kuku. Najua nyinyi mnauza tu ama mnakula tu, lakini mbinguni wanajali hiyo, nani kamla nani, nani kamuuza nani. What a God! Ni Mungu wa aina gani huyu? Anajali namna hiyo vitu vidogo kwa kina. Jamani, haleluya! Pamoja vindege na udogo ulionao vilivyo navyo, Mungu bado anaviangalia sana. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni hii: Mungu Anajali kuanzia vitu vikubwa mpaka vitu vidogo vidogo vingi. Mungu anajali kuanzia vitu vikubwa mpaka vitu vidogo vidogo vingi. Na kama ni hivyo, uwe una uhakika Mungu anajali na kuyajua maisha yako. Anajali na kuyajua maisha yako. Nataka uwe na uhakika huo. Na kila unalolipitia na utakalolipitia na namna utakavyotoka dhidi ya yale unayopitia, Mungu wetu anajali. Na utakavyotimiza mpango wake na makusudi yake hapa duniani, Mungu wetu anajua. Mungu anajua. Hakuna jambo jipya ambalo litatokea kwako litakuwa na ugeni kwa Mungu. La hasha. Mungu wetu anajua. Jambo la pili ambalo Mungu anajua, Mungu wetu anajua mwanzo wa jambo na mwisho wa jambo. Anajua mwanzo, mwisho. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. Mungu anajua hata kabla hajaruhusu tuzaliwe duniani, wewe na mimi tulikuwako katika wazo lake tangu milele. Kabla hatujazaliwa, Mungu anajua tutazaliwa kwa sababu tulikuwako kwenye wazo lake. Na Mungu anajua tukizaliwa tunapaswa kufanya nini. Hivi vyote vimekamilika kabla mtu hata hajazaliwa. Ndio maana hatuko hapa kanisani kwa bahati mbaya. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Una kusudi la Mungu ambalo unatakiwa kulitimiza kwa kuzaliwa kwako. Jamani, haleluya. Kabla hatujazaliwa tunajulikana. Shetani anajaribu kuharibu makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini hawezi kufaulu. Mungu, jambo la tatu ambalo Mungu analijua, Mungu anajua uhusiano wetu na yeye umesimamaje.
Anajua. Kitabu kile cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 7. Nahum sura ya kwanza mstari wa 7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Nahum sura ya kwanza mstari wa 7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi. Warithi pamoja na Mungu. Warithi pamoja na Kristo. Naam. Tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Mungu anajua uhusiano wetu na yeye umesimamaje kwa hakika. Na katika mambo ya kuyaangalia katika Ukristo kwa umakini ni eneo hili la uhusiano wako na Mungu. Umesimamaje uhusiano wako na Mungu? Umesimama sawasawa uhusiano wako na Mungu ama la? Uhusiano wako na Mungu ndiyo msingi muhimu wa Mungu kujihusisha na wewe. Uhusiano wako na Mungu umesimamaje? Yohana 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Umeona maneno hayo? Hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kupokonya ni kuwanyang'anya kwenye mkono wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kumnyang'anya Mungu kondoo wake. Wale ambao anawajua na wanaijua sauti yake. Maandiko anasema Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Uhusiano wako na Mungu ni jambo uliangalie sana.
Liangalie jambo hilo kwa makini sana, kwa gharama zote. Linaweza kukupa faida ukiwa na uhusiano uliosimama vizuri, ama linaweza kukupa hasara ukiwa na uhusiano usiosimama vizuri na Mungu. Kabla hujamhofu mtu, kabla hujamhofu mchungaji, kabla hujawahofu washirika wenzio, jambo la kwanza unapaswa kumhofu Mungu. Mtu wa kumwangalia ni Mungu. Yusufu akiwa mwenyewe aliongea maneno magumu akimwambia Potifa mkewe, siwezi kufanya ubaya mkuu huu nikamkosea Mungu wangu. Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu kwa sababu alikuwa na uhusiano ulio thabiti na Mungu. Hakuwa radhi kumchukiza Mungu. Na mtu yeyote ambaye yuko na hofu ya Mungu hawezi kuwafanyia watu hila, hawezi kuwafanyia watu ubaya, kwa sababu hawaogopi watu. Anamhofu Mungu, hataki kumkosea Mungu wake. Ndio maana anawaheshimu watu na mipaka yake. Ningependa kukuhakikishia uhusiano wako na Mungu ukiwa thabiti utakufaa sana. Utakuwa ni kiongozi kwenye maisha yako yote. Utayaangalia mambo yanavyojitokeza kwa jicho la Mungu. Mungu hapa anaonaje? Sio mimi hapa nafaidikaje? Hapana, Mungu hapa anaonaje? Jambo hili linampendeza Mungu ama la? Kwa sababu una uhusiano thabiti na Mungu. Huwezi kutukana, huwezi kudhurumu, huwezi kuiba, huwezi kumsingizia mtu yeyote, kwa sababu kwanza una hofu ya Mungu. Yusufu, hofu ya Mungu ndani yake ndiyo ilibadili maisha yake. Ukiwa na hofu ya Mungu, kwa sababu una mahusiano thabiti na Mungu, utaiokoa hatima yako. Jambo la tatu, labda kabla ya jambo la tatu niseme sentensi hii. Mungu anamjua kila mtu anayemtegemea na kumkimbilia. Mungu anamjua. Mungu anamjua kila mtu anayemtegemea, anayemkimbilia, anayemwamini. Anamjua. Mungu anajua umesimama wapi katika mahusiano yake na wewe, anajua. Umesimamia wapi katika mahusiano yako na yeye, Mungu anajua. Anajua wapi uliposimama wewe kwa mahusiano yake na wewe.
Anajua anavyotuhudumia sisi. Sisi ni mashahidi, kwa kuwa Roho Mtakatifu hutushuhudia kuwa sisi ni wana wa Mungu. Hivyo haki zetu zinahifadhiwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua uhusiano wetu tulionao kwake na njia tutakayoipita na kule atakakotuongoza. Anajua mwanzo mwisho. Ukiwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu, hautababaishwa na watu wengi wanafanya nini. Hautababaishwa. Utasimama kulinda uhusiano wako na Mungu. Ndio jambo la thamani. Na kama una msimamo, basi weka msimamo wako kuwa na uhusiano na Mungu uliothabiti, usiotetereka. Hata kama utaugua kiasi gani, hautavunja uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya kutafuta uponyaji kwa waganga wa kienyeji. Uhusiano wako na Mungu ni jambo ambalo unapaswa kulilinda kwa wivu mkubwa sana. Watu hawatakuondoa kwenye uhusiano wako na Mungu kwa mashauri yao ya kijinga, kwa tamaa, labda tamaa za mali. Maandiko yanasema mtu hata akiupata ulimwengu mzima kwa hasara ya nafsi yake itamfaidia nini? Tamaa za ajabu. Tumeona watu wengi wa Mungu wanapoteza uhusiano wao na Mungu kwa sababu ya tamaa. Anataka kuwa na mali, anataka kuonekana yeye ni mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa sana, wakati katika uhalisia anajua mafanikio aliyoyapata hayatokani na Mungu. Itakusaidia nini? Utaendesha gari kubwa, labda utachunga washirika wengi maelfu. Watakusaidia nini? Watakupa hela, utajenga nyumba nzuri, ukifa utazikwa na nyumba yako nzuri. Hata ukijenga nyumba nzuri namna hii, utalala vyumba vyote eh? Wanadamu wanahangaika na mambo mengi sana ambayo hayana faida. Lenye faida ni uhusiano wako na Mungu. Ukiondoka hapa, una uhakika wa kwenda mbinguni. Ukipata changamoto, una uhakika wa Mungu kukutetea. Magari yanafanya watumishi wa Mungu wanayumba. Pesa, makaratasi haya yana picha ya marehemu, ndiyo yanakufanya wewe upoteze nafsi yako. Umewahi kuona kuna pesa ina picha ya mtu mzima? Labda umelisikia leo hilo. Angalia hata kwenye pesa yenu kuna mzima pale. Lakini haya ndiyo yatakufanya wewe uvunje uhusiano wako na Mungu ili upate makaratasi hayo mengi. Simama na uhusiano wako na Mungu. Ni unajua unaweza kuwa mgonjwa Unaweza kuwa maskini na bado ukawa rafiki wa Mungu. Lazaro katika Yohana 11 alikuwa mgonjwa, lakini Yesu Kristo alipopata taarifa za Lazaro, Yohana 11 mstari wa 5, Yesu Kristo anasema pamoja Lazaro anaugua, anamtaja kama rafiki yake. Anasema rafiki yetu Lazaro hawezi. Ni heri kuugua ukiwa rafiki wa Mungu kuliko ukiwa na afya ukiwa hauna uhusiano na Mungu. Haiwezi kukusaidia. Maandiko yanasema utaua na kuridhika ni faida kubwa. Tamaa, kutafuta umaarufu, uonekane superstar, ambaye hauna uhusiano na Mungu. Unaweza kufanya mambo ya Mungu kwa uzuri, lakini hauna uhusiano na Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie kila mmoja wetu hapa leo kuliangalia hilo jambo kwa umakini mkubwa. Watu watakushawishi utapata hiki na hiki, wewe achana tu na mambo ya Mungu wako, utapata hivi na hivi, wewe utafanikiwa hivi na hivi, wewe utakuwa si hivi na hivi. Mwenzangu, thamani ya ulimwengu huu ni nafsi yako, ni nafsi yako. Ni nafsi yako. Pepo mara nyingi wanakuja mimi kuniprovoke, sema wewe na misimamo yako hiyo utabaki mchungaji maskini, lakini ukitupa nafasi tunaweza kukufanya ukawa tajiri siku moja, ukaendesha magari mazuri, kanisa lako hilo likajaa maelfu ya watu. Mi sihitaji maelfu ya watu, wala mimi sihitaji utajiri kupitia kanisani, wala. Na ndio maana utaona hakuna mshirika hapa kanisani mimi nimewahi kumlemea. Hata huyu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hata kanisa lenu mimi sijawahi kulilemea. Kwa nini? Nimeamua kusimama na uhusiano wangu na Mungu. Huo ndio unaonilipa zaidi, huo ndio unaonifanikisha zaidi. Mimi niko radhi kutembea kwa miguu bila viatu na simlaumu mtu yoyote. Sina tamaa mimi. Najua mimi kuwa na mali, najua. Najua mimi kufanikiwa kukoje, najua, nimeishi maisha hayo, najua. Na najua kutokufanikiwa kukoje, najua. Uamuzi wangu, nimeamua kuwa na uhusiano na Mungu ulio thabiti. Ndio chaguo langu hilo. Heri kufa maskini ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu kuliko kuwa tajiri asiye na uhusiano na Mungu. Hilo ndio fungu langu mimi, ndio maana mnaniona mimi niko sawa tu. Sijui wewe. Mimi sitafuti kufanikiwa kupitia kanisa. Mungu atusaidie sana kuuangalia uhusiano wetu na Mungu. Amen. Angalia uhusiano wako. Very important. Wako watu ndani ya kanisa Lakini hawajali uhusiano wao na Mungu, ila wako ndani ya kanisa na wanafanya mambo ya kanisa. Nataka niwaambieni, vishawishi ni vingi, mbwembwe za wanadamu ni nyingi sana. Wewe usishawishike, baki na uhusiano wako na Mungu, hata wakikuona mshamba. Jamani, haleluya! Zingatia jambo hilo. Nimekaa hapo sana kwa sababu ni jambo very very important. Usiwe na ule Ukristo, mimi mchungaji wangu sijui mchungaji wangu sijui sitaki kumkosea mchungaji wangu, oh, sijui mchungaji. Achana na mambo ya zamani. Mchungaji wako hana mbingu eh? Mchungaji wako anayo mbingu ya kukupeleka wewe? Hana. Mtu wa kumhofia wa kwanza ni Mungu. Upasi kumkosea Mungu. Ukimhofu Mungu huwezi kumkosea mchungaji wako. Tuko pamoja? Ushinde vishawishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie shinda vishawishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua nini? Jambo lingine baada ya hilo, Mungu anatujua kwa majina yetu. Mungu anatujua kwa majina yetu. Kutoka tumeona alimjua Musa Kutoka 33 mstari wa 12 na mstari wa 17. Mungu alimjua Sauli. Mungu alimjua Koreshi mfalme wa Uajemi hata kabla hajazaliwa, tena kwa jina lake kabisa waziwazi. Kutoka 33 mstari wa 12 na 17. Mungu anatujua kwa majina yetu. Labda nikusomee, sijui. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Umeona, Bwana akasema na Musa uso kwa uso, na nimeanzia hapo mstari wa 11. Kisha akageuka Kwa msingi huo Mungu wetu anatujua sisi. Mstari wa 17 Kutoka 33:17. Kutoka 33 mstari wa 17. Bwana akamwambia Musa, nitafanya agano hili ulilolifanyaje? Eh? Ulilolinena. Kwa nini? Ndiyo. Nami nakufanyaje? Unajua Mungu anajua jina lako. Katika kozi ambayo tulikuwa tunasoma inaitwa Principle of Teaching. Kozi hii inahusiana na namna ya kufundisha. Profesa wa kozi hiyo, mmoja kati ya jambo muhimu alikuwa analikazia kwa walimu wanapofundisha darasani, lazima waonyeshe Wanawajua watoto wanaowafundisha vizuri, na ili kuonyesha hiyo, anamuadresi mtoto darasani kwa ubini wake watatu. Hicho ni kitu tunafundishwa chuoni kabisa, sio jina la mwanzo, la tatu. Na ndio maana mtaona walimu hawatajagi jina la mwanzo, anataja jina la tatu. We fulani, inamfanya mtoto ajue mwalimu wangu anaongea na mimi na ananifahamu vizuri. Umenipata? Ndio maana walimu jambo la kwanza wanafanya ni kujua majina. Nani unaitwa nani? Unaitwa nani? Ili baadaye atumie hiyo kama sehemu yake ya nyenzo ya kufundishia. Mungu ndivyo anavyotujua sisi, in and out. In out. In out. Wakati mke wangu akiwa mjamzito, nilimwomba Mungu, Mungu nipe mtoto huyu sasa, nimpe jina moja maalum. Mungu akasema huyu anayekuja ana jina lake. Niulize tu mimi jina lake nani? Akasema najua atakuwa wa kiume huyo. Namwambia Bwana, kabla mimba haijatokea popote katika ukubwa wake. Mungu akaniambia niulize mimi. Kamuuliza Mungu, akaniambia huyo mtoto anayekuja ni wa kike na jina lake ni Michelle. Kwa hiyo Michelle kabla hajazaliwa ana miezi mingapi tumboni, niliandika mahali tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimekupa huo mfano? Mungu alikuwa anajua ni nani anakuja, anatakiwa kuitwa nani. Mimi nilikuwa na jina langu na nilikuwa nataka mtu mwingine. Mungu anajua jina lako, na kama anajua jina lako, anakujua wewe vizuri sana. Sema amen. Matendo 9:1-5, Mungu alimjua Sauli. Sauli. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5, Mungu alimjua Koreshi hata kabla hajazaliwa. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5, Mungu alijua atazaliwa Koreshi mfalme. Hiyo ni Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ni jambo la kushangaza sana, Mungu alimjua Musa kwa jina lake. Tumesoma. Mungu alimjua Sauli kwa jina lake. Mambo makubwa ambayo Mungu anayajua. Sasa nimekutoka kukuonyesha anajua majina yetu, si ndio? Anajua idadi ya nywele zetu. Mambo makubwa ambayo Mungu anayajua ya kutisha. Mungu anaijua mioyo yetu. Mungu anaijua mioyo yetu. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 10.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 10. Nimekwambia Mungu anaijua mioyo yetu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Mimi Bwana huichunguza nini? Moyo, ili nini kitokee? Na vijaribu viuno. Neno hapo viuno ni Kiswahili cha zamani, sio viuno hivi vya kufunga kanga na kitenge, ni mind. Neno kiuno hapo ni mind, mawazo. Alright, asante sana. Sasa tunasema Mungu tena anaanza shughuli zote, anaanza kuangalia viuno, anaona hiki kiuno kinene, hiki chembamba, anaona hiki kikubwa, hiki kidogo kidogo. Neno viuno pale ni mind, anachunguza mawazo. Tuko pamoja? Vizuri sana. Kwa hiyo Mungu, jambo kubwa lingine analolifahamu kutoka kwetu ni anaijua mioyo yetu. Moyo wanasemaga Waswahili, moyo wa mtu ni msitu, si ndio? Kwenye mioyo ya watu bana, kuna mambo mtu zingine anaweza kuwa mnyenyekevu sana, yaani muungwana kabisa, kumbe tu kwa sababu ya njaa. Akistawi akapata hela, huwezi kuamini kama ndiyo huyo. Kwani nyinyi hamjawahi kuona? Anaanza na nyodo. Moyo bwana ni msitu bwana. Nauambiaga moyo wangu, shika adabu zako, acha mambo yako. Mungu anajua mawazo yetu. Hivi ni vitu vigumu sana mwanadamu kuvijua. Mwanadamu hawezi kujua moyoni mwako mna nini. Mungu anajua. Mwanadamu hawezi kujua unawaza nini, hawezi kujua, labda umwambie. Lakini kama umetulia tu hivi atajua unawaza nini. Ila Mungu anayajua mawazo yetu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 5. Mungu anajua kila jambo analoliwaza mwanadamu. Kila jambo analoliwaza mwanadamu Mungu analijua. Likiwa baya analijua, likiwa jema analijua. Umeona maandiko hayo? Sina haja ya kusoma na kukomboa muda. Mungu anazijua hofu zetu. Hofu zetu Mungu anazijua. Achilia mbali Kwamba Mungu anajua mawazo yetu, Mungu pia anajua hofu zetu. Hofu zetu Mungu anazijua. Mwanzo sura ya 6 nimekwambia. Mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Sitasoma hapo. Sawa eh? Sitasoma hapo. Mungu anajua hofu zetu. Unajua wanadamu wana hofu nyingi sana. Mungu anajua exactly hofu yako ni nini. Mungu anajua very clear eneo ambalo unahitaji msaada wake. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anajua. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 hadi 7. Maandiko ni mengi. Mungu anajua maneno yetu. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mungu anajua maneno yetu yote, kama Mungu mwenye kujua yote. Ukisoma hiyo Zaburi 139, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umenifahamu, umelifahamu wazo langu. Ukisoma Mathayo 12 mstari wa 35 hadi 37, utaona Mungu anayajua maneno yetu. Jambo jingine ambalo Mungu analijua, Mungu anajua njia zetu. Njia zetu. Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu. Mungu anajua njia zetu, anajua maneno yetu yote, anajua njia zetu zote. Zaburi 23 mstari wa 3 hadi wa 4. Jambo lingine ambalo Mungu analijua, Mungu anajua madhaifu yetu. Mungu anajua madhaifu yetu.
103 mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Mungu anayajua madhaifu yetu. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Madhaifu yetu yanajulikana mbele za Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu, jambo lingine ambalo Mungu analijua, Mungu anajua siku za uhai wetu duniani. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 14. Mungu anajua tunapaswa kuishi miaka mingapi. Mungu wetu anajua miaka mingapi tunaishi. Mungu wetu anajua. Yakobo sura ya 6. Nimesema zamani, Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 14. Mungu wetu anakujua wewe, anajua madhaifu yako, anajua madhaifu yangu, anajua maneno yangu, anajua maneno yako, anayajua mawazo yako, anayajua mawazo yangu, anaujua moyo wako. Mungu alimkataa Sauli akamkubali Daudi kwa sababu ya moyo. Alisema, nimemuona mtu mwana wa Yese, mtu mwenye kuutafuta uso wangu, mwenye moyo. Ndugu zangu, Mungu wetu haonekani kwa macho, lakini sisi tuko wazi sana mbele zake. Tuko wazi sana mbele zake. Hakuna jambo asilolijua. Anaujua mwisho wetu kama vile anaujua mwanzo wetu. Tuko mbele za Mungu leo anayetujua sana madhaifu yetu. Sema hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini madhaifu yetu, mapungufu yetu yako wazi mbele za Mungu. Na ndio maana saa nyingine Mungu anaweza kusema nataka nimchukue fulani anisaidie jambo fulani, sitaki kumtumia fulani kwa jambo fulani. Inatokana tuna kujua moyo wa mtu, mawazo ya mtu, nia ya mtu. Mungu anatujua. Tunashindwa wapi anajua. Tunaweza wapi anajua. Tunahitaji msaada wapi Kwa nini unapita katika hayo unayoyapita? Mungu anajua. Yataisha lini? Mungu anajua. Mungu wetu anajua. Hakuna jambo asilojua. Wewe na mimi tuko wazi sana mbele za Mungu, wazi sana. Ikiwa ni hivyo, ni muhimu kuchukua tahadhari kwa maisha yetu ya Kikristo, maana tuko mbele za Mungu anayejua mioyo yetu, anayejua mawazo yetu, anayejua nia zetu.